Ni siku ya Jumamosi ya tarehe 22 ya mwezi wa 4 2017 ambapo tunakutana tena hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti mbalimbali ambayo ametufikia kwa siku ya leo, yakiwemo magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na wakaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja kwa siku ya leo tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema AG aruhusu viongozi kufikishwa kortini. Alisema katiba ya nchi inasema kila mtu ana wajibu wa kufuata na kutii katiba ya nchi na sheria za Jamhuri ya Muungano, na kwamba kila mtu ana haki ya kufuata utaratibu uliowekwa na sheria. Na habari hii tukiangalia kwa ufupi zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe inasema mwanasheria mkuu wa serikali AG George Masaju amesema endapo kuna mwenyekiti wa kijiji au mtaa yoyote ambaye anaona kuwa na ameonewa na mkuu wake wa kazi ikiwemo mkuu wa wilaya, mshtaki mahakamani kama katiba ya nchi inavyoeleza. Aidha, AG amesema tuhuma za wakuu wa wilaya kunyanyasa watendaji wa vijiji na mitaa haliwezi kutolewa maamuzi bungeni kwa kuwa wakuu hao wapo kwa mujibu wa sheria. Masaju alisema hayo juzi wakati bajeti ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI ikipitishwa, na majumuisho ya bajeti hiyo yalitawaliwa na mjadala mkali, baadhi ya wabunge wakimtaka waziri wa wizara hiyo George Simbachawene kutoa bungeni tamko la kukataza wakuu hao wa wilaya kuwanyanyasa watendaji wa vijiji na mitaa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe inasema kigogo wa Richmond yashinda kesi kotini. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili inasema mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachia huru mfanyabiashara na Amy Gire baada ya ushahidi kushindwa kuthibitisha makosa aliyokuwa anamkabili ikiwemo kugushi na kuwasilisha nyaraka za uongo juu ya kampuni hewa ya kufua umeme ya Richmond Development LCC. Hukumu hiyo ilisomwa jana. Hakimu mkazi mkuu mfawizi Cyprian Mkena alisikiliza kesi hiyo ambayo ushahidi wa upande zote mbili imeonekana umeshindwa kumtia hatiani mshtakiwa. Alisema mshtakiwa huyo aliachiwa huru na mahakama hiyo mwaka 2011 baada ya kumwona hana kesi ya kujibu, lakini upande wa jamhuri ulikata rufani mahakama kuu na ikamwamuru mshtakiwa arudishwe mahakamani kujitetea. Na katika utetezi wake Gire alidai kuwa tuhuma zinazomkabili sio za kweli na kwamba kesi hiyo ni ya kupikwa. Pia Gire aliwasilisha kadi yake ya kupigia kura na cheti cha ndoa ili mahakama ijiridhishe sahihi zilizopo kwenye nyaraka hizo na alizowasilisha kama zinalingana. Mfanyabiashara huyo aliomba mahakama imwachie huru kwa sababu hakuhusika na tuhuma hizo. Habari hii unaweza pia kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe kuna habari inasema waliolipa watumishi hewa wafyekwa ajira. Na habari hii kwa kifupi zaidi inasema kiini cha tatizo la watumishi hewa kinaelekea kuwa kimeondolewa baada ya zaidi ya maofisa 1595 wa serikali kutoka idara mbalimbali waliohusika kuwepo kwa watumishi hewa 19708 kufikishwa mahakamani na wengine kufukuzwa kazi. Watumishi hewa walikuwa wanaisababishia serikali hasara kiasi cha shilingi bilioni 19.8 kila mwezi. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora Angellah Kairuki alisema hayo bungeni juzi wakati akifanya majumuisho ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2017 2018. Alisema hatua mbalimbali zimeshachukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa kwa maofisa mbalimbali wa serikali ambao walikuwa wanalipa mishahara watumishi hewa, jambo lilokuwa linaisababishia hasara serikali mabilioni ya fedha. Kairuki alisema mbali na kuwachukulia hatua maofisa hao, serikali imefanikiwa kuzirejesha hazina shilingi bilioni 9.3 zilizokuwa zinatakiwa kuwalipa watumishi hewa. Kairuki alisema licha baadhi ya watu kuhoji swala la uhakiki kuendelea kila siku bila ya kufika kikomo, serikali itaendelea na kazi hiyo na kwamba itakuwa endelevu. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini kuna habari nyingine inasema fundi kotini kwa kuflashi simu. Na habari hii pia kwa ufupi zaidi inasema fundi simu za mkononi Juma Maulidi mwenye umri wa miaka 30 amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam akikabiliwa na mashtaka ya kuzifungua simu 5 zilizofungiwa na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Mshtakiwa huyo alisomewa mashtaka yake mbele ya hakimu mkazi Godfrey Mwambaba na wakili wa serikali Elizabeth Mkude alidai kuwa Novemba 8 mwaka jana eneo la Kariakoo mtaa wa Grey wilaya Ilala jijini Dar es Salaam mshtakiwa aligushi kuzifungua simu 5. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema IPP Media yaingiza kibao tuzo za EJET, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema Ndugai ang'aka ubaguzi bungeni ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5. Mwendo kasi wa dereva bodaboda. Pia kuna habari ya michezo inayosema ngoma Bosu kuikosa prison. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele limeandika Richmond yageuzwa mtaji wa kisiasa, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 inasema kitendo cha viongozi wa serikali kuendelea kuzungumzia sakata la mkataba wa Richmond wakimhusisha aliyekuwa waziri mkuu Edward Lowassa limetajwa kuwa ni mtaji wa kisiasa. Wachambuzi walioongea na gazeti la Mwananchi pia wamesema Lowassa ambaye alihama CCM mwaka juzi na kujiunga na Chadema hana budi kujitokeza sasa na kuanika ukweli. Mwananchi ilifuatilia maoni ya wachambuzi baada ya sakata hilo kuibuka bungeni wakati wa mjadala wa hotuba mbili za bajeti ya ofisi ya Rais TAMISEMI na utumishi wa umma na utawala bora ambazo zilihitimishwa Alhamisi. Sakata hilo linahusu mkataba wa uzalishaji umeme wa dharura kati ya shirika la umeme TANESCO na kampuni ya Richmond Development ya Marekani ambayo ilionekana ilipewa zabuni wakati ikiwa haina uwezo. Lowassa ambaye alihusishwa na sakata hilo wakati akiwa waziri mkuu alijiuzuru wadhifa wake na wakati wote amekuwa akieleza kuwa alipata maelekezo kutoka juu na kwamba aliwajibika kisiasa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu ambao gazeti la Mwananchi zinasema Kafu watumishi watunishiana misuli kumng'oa Lipumba. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia wakuu wa wilaya pasua vichwa wa bunge ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 2. Pia kuna habari inasema uuzaji bidhaa za viwandani nje umeshuka kwa shilingi bilioni 700. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini katika kurasa za ndani pia kuna habari nyingine zinazosema Mwananchi yaingiza waandishi 13 tuzo za EJET, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia nafasi za uongozi zilivyogeuka kala moto kibiti. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mtanzania pia kwa siku ya leo katika ukurasa wake mbele kuna habari inasema serikali yatangaza ajira mpya 52,436, na habari hii tukiangalia kwa ufupi zaidi katika ukurasa wa 4 inasema serikali inakusudia kuajiri watumishi wapya 52,439 katika mwaka ujao wa fedha. Ajira hizo mpya ni tofauti na zile za madaktari 258 na wataalamu wa afya grade 2 waliotangazwa kuajiriwa Jumatano wiki hii baada ya kupeleka maombi ya kukidhi vigezo kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa ajili ya kwenda kufanya kazi nchini Kenya. Akizungumza bungeni juzi, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angellah Kairuki, wakati alipofanya majumuisho ya wizara yake kwa mwaka ujao wa fedha wa mwaka 2017 2018, alisema tunatambua umuhimu wa rasilimali watu wanaojitosheleza kama nilivyoeleza wakati nasoma bajeti kuwa tulishatoa vibali 9700 vya ajira na tayari wameshaingia kazini. Namshukuru Rais kwa kuona umuhimu wa kuajiri madaktari 258 na kwamba Jumatatu wataanza kazi rasmi, alisema. Na alisema pia wataendelea kuajiri kwa awamu na watahakikisha kwamba hawarudi makosa yaliyotokea ikiwemo ya watumishi hewa. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine zinasema kigogo Richmond yaibwaga serikali Kortini, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia Ndugai ataja kinachomuumiza bungeni, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Pia waandishi Mtanzania wachomoza tuzo za EJET, ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiendelea na magazeti mengine, nina gazeti pia la Habari Leo ambapo katika ukurasa wa mbele linasema CAG ataka waliopuuza maagizo watumbuliwe, ni baada ya mapendekezo yake 100 kutelekezwa. Ni habari hii ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia vilio simanzi vya tawala wa bunge wakimwaga Dr. Macha, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine inasema serikali kuajiri watumishi wapya zaidi ya 52,400, madaktari wa Kenya kuanza kazi Jumatatu, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 26. Lakini pia serikali imesema visiwa vyote vya bahari na maziwa yakiwemo Victoria, Tanganyika na Nyasa vitafikiwa na umeme. Na pia Cuba imesema ipo tayari kutangaza sekta ya utalii Zanzibar pamoja na vivutio vyake, kuifanya sekta hiyo kuwa tegemeo la uchumi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa na gazeti la Habari Leo na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Tanzania Daima sauti yetu pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika Lowassa amchapa Mwakyembe, asema Watanzania waliopiga kura wanajua ukweli kuhusu Richmond. Mnyika aonya mjadala ukirudi Kikwete haponi. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia serikali yawapa jeuri Mara CDC Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Spika Ndugai achafua hewa, aeleza msibani kuwa baadhi ya wabunge sio riziki. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia kuna habari inasema upinzani asema serikali inaziua halmashauri. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia MCT asema waandishi 66 kuwania tuzo EJAT na Manara anacheka kwa dharau. Ni habari ya michezo hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukimalizia na gazeti la Uhuru katika magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele limeandika Mpogolo awashukia wenye chuki, fiti na ubabe CCM. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia Majaliwa aongoza kumwaga Dr. Macho, ni habari nyingine hiyo ambapo pia inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. JPM amteua kamishna madini, pia Mkapa mlilia saa Chande wenye vyombo vya moto kutoboka mifuko. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sani, ambapo gazeti la Risasi kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini vile vile katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Risasi. Gazeti la Sani vile vile katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku kama mnavyoliona, na katika ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari nyingi tu za udaku, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kununua nakala yako ya gazeti la Sani na ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na magazeti ya michezo, tuna gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Mwanaspoti limeandika mapya fichuka Dewji na Manji, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Vile vile kuna habari inasema ni Yanga na Simba nusu finali, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia Simba kuandamana da. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti habari kubwa inasema huzuni Keani adai Wayne Rooney amefika mwisho Old Trafford, lakini pia Real Madrid na Atletico Monaco dhidi ya Juventus. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwanaspoti, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Bingwa limeandika ngoma basi tena Yanga, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia Yanga Prison Patam leo uwanja wa Taifa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Na ukodishwaji Yanga waanza upya, ni habari nyingine hiyo pia, ambapo pia katika ukurasa wa pili kuna habari inasema sina mtu afichua madudu sakata la fake. Habari za kimataifa zinazopatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Bingwa zinasema Mourinho asema huyu Rashford ni moto mwingine aisee, lakini pia Gareth Bale sasa kutoa Man United, ni habari hiyo nyingine pia ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma limeandika nusu fainali UEFA, Real Madrid dhidi ya Atletico, lakini pia Monaco kuisaka fainali kwa wabishi Juventus, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema aliyetega bomu basi la Dortmund akamatwa, lakini pia Mourinho akuno na kiwango cha show Rashford, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 23. Guardiola mng'ang'ania bonus, lakini pia kuna habari inasema Chris Brown azingua tena amdunda mwandishi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Bingwa, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo Jumamosi kutoka hapa AyoTV. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kuendelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.